Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kama kawaida. Tunaenda kufundishana masomo yetu kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, kuhusiana na masuala ya investment na mambo mbalimbali ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Sasa kama wewe ni mgeni kwenye hii channel bado hujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivi, maanake utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninaiposti au ninaiweka kwenye hii channel. Wewe utakuwa wa kwanza kupata notification. Sasa leo somo ambalo tunaenda kujifunza, tunaenda kuzitambua zile coin ambazo zina umuhimu mkubwa ambao zinaweza zikaja kupanda hapo mbeleni. Tunaenda kuzitambua. Sasa coin ambazo zenyewe ninaenda kuziangalia hapa ni zile coin ambazo ni DFI token, DEFI token, maana Decentralized Finance token au coins. Tunaenda kuziangalia coin zile ambazo zinatumiwa au zile coin ambazo ni za decentralized finance application mbalimbali. Nikisema decentralized finance application, hizi ni zile application ambazo zina coin zao zenyewe. Kwa mfano kama vile PancakeSwap coin yake ni keki, alafu kuna nyingine inaitwa kuna ile Uniswap, umeona wana coin yao pia. Alafu kuna PooCoin wana coin yao pia. Kuna DEXTools, hiyo pia ni decentralized application, pia wana coin zao. Sasa twende tukazione decentralized application coin zao mbalimbali. Tutaweza kuziona decentralized application ambazo coin zao zimeshapanda na kuna nyingine bado zinapanda na kuna nyingine bado zipo ndogo, ziko katika bei ya chini kabisa ambayo wewe kama unataka kuwekeza unaweza ukanunua hiyo coin na kuweza kuwekeza, na baadaye basi ikipanda una uwezo wa kutengeneza pesa nzuri sana, hasa kama vile tunajua bull run ipo karibu, bull run haiko mbali. Nadhani mwakani panapo majaliwa, kwenye anzia kwenye mwezi wa 4, basi coin nyingi zitaweza kupanda bei zake na kuwa bei ya juu kabisa. Kwa hiyo sasa huu ndio wakati mzuri wa kuweza kutafuta coin nzuri ya kuweza kuinunua na kuweza kuihold kwenye wallet yako. Na pia kwenye hii application ambayo inaitwa Coin Ranking tutaweza kuona pia taarifa ya hiyo coin husika inapatikana kwenye masoko gani, kama tayari imeshakuwa listed kwenye exchange mbalimbali, pia utaweza kupata. Sasa jinsi ya kuweza kuchambua au kuweza kuzipata hizo decentralized application, decentralized finance coin, tutakuja hapa katika uwanda huu hapa ambayo ninaenda kuwaonyesha hapa. Uwanda huu hapa mnauona hapa sehemu hii hapa kwenye hii sehemu hii ili kwenye haya maneno mnaona haya. Sasa sisi tutakuwa tuna scroll kuja kwa huku, manake hii ni sehemu ambayo inasogea. Kwa hiyo wewe utakachofanya hapo ni kuweza kusogea kuelekea kwa huku, kulitafuta neno moja lililoandikwa. Utasogea kuelekea kwa huku, utasukuma kuelekea kwa huku hayo maneno. Umeona, nikishika hapa kwenye neno loose, nikipeleka upande wa kushoto, unaona inasogea, inasogea, hayo maandishi yanasogea. Kwa hiyo wewe utaendelea, umeona, manake hapa inakupa coin mbalimbali zilizokuwepo. Sasa wewe utakwenda mpaka kwenye sehemu ambako ilikuandikwa hapo kwenye hilo neno lilikuandikwa 17 hapa, 17 more plus 17 more hapo. Kwa hiyo utakuja kulibofya hilo neno. Ukibofya hapo kama hivi unabofya, ehe, unaenda kuzitafuta coin ambazo zipo zimeandikwa DFI. Umeona hizi walikuandika DFI hapa, umeona hiyo DFI umeiona hiyo. Kwa hiyo utaibofya hiyo. Ukibofya hiyo, maana yake zitakuja coin zote ambazo zipo kwenye decentralized token, tutaweza kuziona ina load kule juu. Hii application ya Coin Ranking hii hapa ipo kwenye Play Store. Ukiingia Play Store unaweza ukaidownload Au ukiingia Google pale kwenye Google ukaandika coin ranking, basi itakuja website yao na kuweza kupata. Sasa kama hapa umeona tumefungua, imefunguka na imeonyesha hapo DeFi coins, manake hapa sasa inakuletea listi za coin zote ambazo ni zipo katika decentralized finance application mbalimbali. Kwa hiyo zile coin zao ndo hizi hapa unazoziona. Ukishuka chini hapa unaona wameanza namba 1, namba 2, namba 3. Umeona hizi zote ni decentralized finance coins kama unavyoziona. Umeona kwa mfano kama hiyo hapo Wrap Ethereum, Wrap Ether, Wrap Ether. Umeona thamani yake hiyo coin ina thamani kubwa sana. Coin moja ya Wrap Ether ni dola 1788. Umeona hii Chainlink wana coin yao inaitwa Link. Umeona eh? Kwa hiyo hii Wrap Ethereum coin yao inaitwa W Ether. Umeona WETH ndo hiyo coin yao. Umeona eh? Hii Chainlink coin yake inaitwa hiyo Link kama unavyoiona. Kuna DAI, hii ni decentralized coin yake pia inaitwa hivyo hivyo DAI. Kuna Uniswap coin yao inaitwa nini? Uni. Kuna PancakeSwap coin yao inaitwa nini? Keki. Kuna Maker coin yao inaitwa nini? MKR, MKR. Umeona? Kwa hiyo hizi ndizo decentralized finance application mbalimbali. Sasa hapa manake unapata taarifa, kwa mfano taarifa ambayo nataka nikuwezeshe wewe uweze kuzitambua. Kwa mfano umeona kama huyu hapa Chainlink, Chainlink hii link, coin yao ya Link mpaka sasa hivi imefika dola 10. Kwa hiyo Link moja sawa sana dola 10. Hii DAI umeona hii hapa ni stable coin ambayo tayari imeshafika dola 1. Umeona Uniswap coin yao ya Uni tayari imeshafika dola 4. Umeona PancakeSwap coin yao ya Cake tayari thamani yake imeshafika dola 1.21. Kwa hiyo maanake kama una hela una uwezo wa kununua. Tukumbuke hii PancakeSwap kwa kipindi cha zamani ilifika mpaka thamani ya dola kwenye mpaka ilifika kwenye dola 200. Ukitaka kupata taarifa ya coin husika, kwa mfano labda tuangalie hii PancakeSwap ambayo coin yao inaitwa Cake, unabofya sehemu yenyewe hiyo hapo, unabofya hiyo sehemu yenyewe husika. Kwa hiyo wewe utakachofanya utabofya hiyo PancakeSwap. Kwa hiyo ukibofya hiyo PancakeSwap itafunguka na itakuletea taarifa zake zote, hiyo hapo PancakeSwap, na kuona maximum ilifika mpaka dola ngapi hapo zamani, yani kiasi cha juu kabisa ilifika mpaka dola ngapi. Kwa hivi ndio jinsi unavyoweza kupata taarifa na kujua, na nimefocus kwenye hizi coin kwa sababu ni coin ambazo zina decentralized application zao. Kwa hiyo ni muhimu kama mtu unataka kununua coin, basi ukatafuta ambayo una uwezo wa kuinunua na kuihold. Kwa mfano kama hapa tunapata taarifa kuhusiana na PancakeSwap. Haya ni maelezo yao. PancakeSwap is decentralized exchange DEX built on the Binance Smart Chain that allows users to trade BEP20 token. Kwa hiyo ukitaka maelezo zaidi utabofya hapo kwenye neno more, basi utaweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na hiyo PancakeSwap jinsi ilivyo. Umeona? Haya ni maelezo zaidi kuhusiana na PancakeSwap. Umeona? Mbona eh? Ni maelezo zaidi. Kwa mfano kwa sababu ukija ukishuka chini hapa, ukiwa unashuka huku chini ndio utaweza kuona. Alafu uzuri wake kwa kwenye hii coin ranking wamekuwekea na calculator ambayo unaweza kujua. Kwa mfano keki moja sasa hivi sasa na dola 1.25. Kwa hiyo kwa mfano ukinunua keki za dola, kwa mfano labda unataka kununua za dola 50, ukiweka hapo dola 50 au dola 150, maana yake utapata keki zile pale. Kwa mfano unataka kununua keki za dola 50 unapata keki 41. Ukitaka labda unataka kununua keki za dola 1,000 unapata keki 825. Umeona eh? Sasa hapa inakuonyesha price performance kwa mwezi, yani kila mwezi ilikuwa inafanya vipi. Umeona eh? Hapa ukitaka kufanya kuona zaidi, maana utaona Januari 2003 ilipanda, Januari 2023 ilipanda mpaka asilimia, mwezi mzima ilipanda mpaka asilimia 26.
Desemba 2022 ilipanda, ilishuka asilimia 20. Kwa hiyo hayo ni maelezo yake kuhusiana na price performance kimwezi. Kwa hiyo unaweza ukapata price performance hapa, ukitaka kujua unaweza ukaweka hapo, aidha kama unataka kwa dakika, kwa masaa au kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Kwa hiyo utaweza kujua hiyo coin inafanya vipi. Sasa ukija hapa ndo unakuja value statistic, manake ni unapata takwimu ya thamani ya hii coin. Umeona price to USD, manake hapa thamani ya coin ukilinganisha na United States dollar, coin moja ya punk ya keki sasa hivi ni sawa sawa na dola 1.25. Ukilinganisha bei hiyo na BTC ni sawa sawa na BTC 0.0000356. Umeona eh? Katika coin ranking ni coin ya ngapi? Ni coin ambayo imeshika namba 30. Umeona hapa mabadiliko ya volume kwa masaa 24, market cap yake imefikia thamani ya dola 1.72. Umeona volume per market cap ni 0.012. Umeona full diluted ni hiyo hapo. All time high, umeona anasema all time high manake kipindi mwaka 2021 ilifikia mpaka kuwa dola keki moja sawa sawa na dola 44.92. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweza kuzipata taarifa, na hapa pia unaweza kujua coin ipo katika blockchain gani. Umeona kama hapo amekuandika BCS contract address ni BEP20. Kwa hiyo hii ni coin ambayo ipo katika BEP20, manake Binance blockchain. Umeona issued blockchain ni BNB Smart Chain. Umeona? Kwa hiyo haya ndio maelezo ya kutosha, na pia hapa chini kuna website zao, kuna broker, kuna Medium, ukitaka Telegram group zao unapata hapo chini kabisa. Na hapa chini kwengine hapa umeona haya maelezo yalikuwa na best exchange to buy PancakeSwap, masoko sasa ambayo masoko bora ambayo unaweza kuweza kuinunua hii PancakeSwap, unaweza ukaenda ukainunua kwenye masoko haya, imekuwa listed hapo. Umeona, ukiwa na exchange ya Binance unaweza ukaja kwenye Binance ukanunua, au kuna Bitforex au kuna Digfinex au kuna Huobi Global au kuna Gate.io. Hizi zote ni exchange ambazo una uwezo wa kwenda kuinunua hiyo PancakeSwap. Na pia ukija hapa wamekuandikia pair yao pia kwenye hayo masoko. Kwa mfano ukija kwenye Binance unaweza ukanunua kama una USDT ukazibadilisha ukanunua keki kwa USDT, ukatumia USDT zako kununua keki, au kwenye Bitforex hivyo hivyo kuna digital. Kwa hiyo unaona uzuri wake kwamba hapa unapata maelezo ya kutosha kuhusiana na coin husika. Sasa hii ni jinsi ya kuweza kujua jinsi hizo coin zilivyo. Sasa kwa mfano labda wewe unataka kununua coin husika ambayo ni ya bei rahisi ambayo bado iko chini haijafikia hata dola 1, nitakwenda kukuonyesha hapa jinsi ya kuweza kuipata hiyo coin. Unaipata vipi? Unaipata vipi? Ngoja tuone, nirudi nyuma kidogo kwenye zile DeFi coin tutaweza kuziona hapa coin ambazo bado ziko katika bei ya chini kabisa, bado bei ya chini, umeona, na unaweza kuona, umeona. Umeona kama kawaida bado tupo kwenye DeFi coins. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Kwa hiyo maana yake hizi zote ni coin ambazo zinahusiana na decentralized finance application. Coin zao ndo hizo, majina ya coin zenyewe ndo hayo unayoona kwa chini. Kwa mfano hii hapo Frax, coin yao inaitwa nini? Frax. Umeona? Umeona inaitwa Frax. Jina la coin ni ile ambalo unaliona kwa chini hapa. Umeona? Sasa kwa mfano kama hii The Graph coin yake inaitwa GRT. Umeona bado sasa hivi coin moja sawa sawa na dola 0.0987. Umeona kama hii hapa Terra Classic wana coin yao inaitwa Lunac, bado ipo katika thamani hiyo hapo. Kwa hiyo ukiinunua hiyo ukaihold, basi inaweza ikaja ikakupa hela nzuri sana. Pia unaweza ukashuka, kwa mfano top gainers, kwa mfano kama sasa hivi hizi hizi hapo Apollo X coin yao inaitwa APX. Umeona sasa hivi imefika dola 0.0518 na imepanda kwa asilimia 10. Kwa hiyo hizi ndizo coin ambazo unaweza ukazipata. Kwa mfano sasa wewe unataka, mimi nataka labda ninunue coin ambayo bado haijafika ina zero zero nyingi, kwa hiyo unashuka. Angalia kwa mfano kama hii hapa.
Yearn.finance, Yearn.finance. Umeona coin moja, coin yao inaitwa WYFI. Angalia coin, thamani ya coin moja imefika dola 5,701. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kunani. Kwa hiyo kwa mfano labda ukija kwenye coin kwa mfano kama hii hapa. Hii inaonekana bado ni DeFi mpya, ni Decentralized Finance application mpya, umeona? Bado mpya na bado coin yake iko chini sana. Umeona hii inaitwa BitGet na coin yao inaitwa Breeze, inaitwa Breeze na mpaka sasa hivi coin moja ni sawa sana dola 0.000000. Umeona? Ina zero nyingi. Kwa mfano sasa hii ukitaka kujua unaipata vipi, unaipiga hii. Unaipiga hiyo itakuletea taarifa zake kama ilivyotuletea ile ya PancakeSwap. Kwa hiyo utaweza kuona taarifa za kutosha, maelezo yake, grafu zake kama hivi kwa masaa 24 imepanda vipi, calculator hapo. Kwa mfano ukisema hii hapo labda ununue sasa hivi za dola 20 tu au dola 50. Umeona, ukisema ununue manake utakuja kupata makoini hayo hapo, coin milioni 298, 298,368,055. Sasa angalia ikisha kuja kukata mazero zero haya ikafika, yani zero zero zikafika ikafikia mpaka kwenye 0.01, tayari wewe unakuwa umeshatengeneza hela nyingi sana. Umeona eh? Kwa hiyo umeona hapa taarifa zake inaonyesha jinsi maelezo ya kutosha. Je, ili all time high thamani mpaka mwaka 2022 ndio ilipanda ikafikia 0.0003, yani zilikuwa 00 zilikatika. Umeona eh? Umeona? Kwa hiyo total supply imekuwa verified na pia hii ni BEP20 nipo katika BNB Smart Chain. Umeona eh? Na hapa pia website zao na nini, hapa masoko ambako unaweza kuipata hii coin. Umeona ni vile vile tu kama nilivyowaonyesha, na unaweza kuinunua coin kwenye exchange hizo tayari ipo. Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kupata taarifa kuhusiana na hizo coin ambazo unaziona hapo. Sasa hizi coin zina umuhimu mkubwa kwa sababu hizi ni application ambazo zipo na watu wanazitumia katika kufanya manunuzi mbalimbali ya coin mbalimbali. Kwa hiyo maana yake kwa sababu wanakuwa wanatumia application zao, basi itakapokuja kupanda hiyo coin ikakatakata zero, basi unakuja kuona kwamba unakuwa unatengeneza hela nzuri sana. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweza kuzitambua coin ambazo zina uwezo wa kuja kufanya vizuri, umeona hapo mbeleni, na kuweza kununua hasa zile ambazo zipo katika bei changa kabisa, bei ya chini. Kama hivyo nimefocus kwenye decentralized finance application ambazo wewe unaweza mwenyewe ukatumia hii application ukatafuta ukaangalia iko kwenye soko gani ukaweza kuinunua na kuweza kuihold. Kwa hiyo zipo nyingi mno, yani hizo DeFi coin zipo nyingi mno, na tukumbuke hizi coin sio kwamba zinapanda tu moja kwa moja, zinapanda na kushuka. Kwa hiyo unaweza ukanunua ukaona imeshuka, wewe usiuze, wewe iache tu, umeona, iendelee. Zipo nyingi, umeona. Kwa mfano kama hapa kuna peji kama 49 zote zinaelezea hizo coin, umeona hizi zote coin za decentralized application finance, umeona, na bado ziko chini. Angalia kama huyu Gnosis ambayo coin yao ni GNO, umeona sasa hivi amefika dola 103, umeona dola 103. Angalia huyu ambaye anaitwa High Street, coin yao inaitwa High. Sasa hivi coin yao imefika dola 1.23. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi unavyoweza kupata hizi taarifa na kuweza kujua coin gani uweze kuinunua, uweze kuihold. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hivi ndivyo, hili ndio somo ambayo nimetaka niliwakilisha kwa leo, kuona kwamba unaweza ukanunua coin ambazo zina potential kubwa na zinaweza zikaja zikapanda na zikakuletea hela nzuri zikipanda thamani. Unanunua, una hold, unatulia, unafanya issue nyingine. Hivi ndivyo inavyokuwa kwenye mambo ya cryptocurrency. Kwa kama umependa hili somo basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya dole gumba Kuonyesha kwamba umelike, na pia vile vile usisahau kushare hii video kwa marafiki zako waweze kupata hili somo. Leo tulikuwa tunaziangalia DeFi coins ambazo bado ziko chini na ambazo zimepanda. Sasa wewe maamuzi ni yako mwenyewe, kama unataka kununua basi nunua uweze kuhold. Kama zipo kwenye exchange nenda kanunue kwenye exchange kama ulivyoona pale nilivyoonyesha, nunua hold. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.